Habari na hujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu katika nafasi nyingine ya kuweza kushuhudia ligi bora duniani. Las Palmas akiwa amevalia jezi zenye rangi ya njano, lakini pia kwa upande wa kikosi cha wenyeji Deportivo Alaves cheza michezo mitatu akiweza kukusanya alama 4, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Las Palmas akiweza kucheza michezo mitatu kukusanya alama 2 pekee. Haya, kipata nafasi ya kuweza kuanza, rangi ya manjano ni kikosi cha Las Palmas, lakini pia rangi ya blue ni upande wa kikosi cha Deportivo Alaves. Cheza kwao Las Palmas, Jasper Cillessen naondoka na boli sasa. Stoichkov ameiweka ndani, weko mapema kabisa. Deportivo Alaves wanaandika bao la kuongoza. Hii ndo maana ya kuwa nyumbani, hii ndo maana ya mcheza kwao utunzwa. Carlos Vicente amepachika bao. Itazame tena yuko cross ya nguvu ndani, pita moja kwa moja Carlos Vicente, tumbukiza mpira wavuni kwa guu. Shuti kali ambalo limemshinda mlinda mlango Jasper Cillessen. Cross nzuri kabisa kutoka upande wa kushoto iliwekwa ndani, akapita nayo Carlos Vicente kwa mguu wake wa kushoto. Wana wa Mendizorroza wananyenyuka, ishara mapenzi na klabu yake. Carlos Vicente. Haya, bado anaondoka sasa. Deportivo Alaves ni Kike Garcia, weka ndani katika nafasi, cheza, amekwenda nje kwa nafasi nzuri kabisa ambayo imetengenezwa na Kike Garcia. Hiyo hapo, chungulia ndani, kuna watu, kaijaza maji kama ilivyo yule yule mbaya wao Carlos Vicente. Kona mbili kwa Deportivo Alaves, kona moja kwa upande kikosi cha Las Palmas. Hiyo ndio kona ya pili kwenye mchezo. Bado ongeza idadi ya kona tatu mpaka sasa. Kona imechongwa ndani, cheza Jasper Cillessen. Kona nyingine hiyo imeokolewa na mlinda mlango wa zamani ya kikosi ya Barcelona, Valencia, Ajax pia nchini Uholanzi, Jasper Cillessen. Chongwa tena kona ndani, kamata vizuri Jasper Cillessen. Anikumbusha kikosi cha Louis van Gaal 2014 michuano ya kombe la dunia nchini Brazil. Fanya vizuri katika kikosi cha Uholanzi. Tim Krul pia akiwepo kwenye wachezaji ama magolikipa wa akiba ni Mark Vom. Zikitokea penalti anaingia Tim Krul, golikipa zamani ya kikosi cha Newcastle United. Javier Munoz cheza na Scott McKenna. Soka la Uhispania, mpira unakuwa chini sana. Kirian Rodriguez, Campana, Javier Munoz, Vit hajaza maji ndani katika nafasi nzuri, Vit Macban kwenda nje, lakini faida kwa pande kikosi cha Las Palmas. Uwanja ni Deportivo Alaves, imamisha upande Vicente weka ndani kabisa katika nafasi, gonga kichwa, bado weko wanainuliwa tena majukwani mashabiki ya kikosi cha Deportivo Alaves. Mwanzo alikuwa ni Carlos Vicente, Thomas Konechny anafanya ya kwake. Thomas Konechny anafanya ya kwake. Hiyo hapo ilitengenezwa vizuri, kagongwa kichwa, kadondoka kwake Thomas Konechny, hakuuliza nini cha kufanya, moja kwa moja anampoteza mlinda mlango Jasper Cillessen, ilichongwa na Carlos Vicente. Thomas Konechny hakuwa na jambo la kujifikiria, moja kwa moja ukadondoka kwake. Alichokifanya akasema twende huku. Jasper Cillessen akaenda, lakini hakufanikiwa kucheza. Wakiwa nyumbani wanajidai. Huyu hapo ni Thomas Konechny, raia wa Argentina, umri wa miaka 26, kifanikiwa kutumbukiza boli. Haya, hao ndio mashabiki wa Deportivo Alaves akiwa wana furaha kweli kweli. Kenda kwenye VAR kwa tazama bao vizuri kabisa, na wasaidizi wale ambao wapo katika chumba maalum. Kama kuna utata kidogo, vitu vikiwa vinaendelea kuwekwa sawa. Thomas Konechny akiwa anasubiria kwa hamu hiyo hapo kwenda juu. Alex Suarez alikwenda juu na Stoichkov, lakini kuonekana kama kuna mguso, kama kuna madhambi yamefanyika na Stoichkov, jezi nambari 19. Stoichkov ni kama alifanya madhambi kwa Alex Suarez. Ili tuweze kuona majibu yatakuwaje. Mjadala mzito kweli kweli kwenye video assistant referee kuhakikisha maamuzi yanakuwa ni maamuzi sahihi. Huyu hapo ni Thomas Konechny akiwa anasubiria mjadala kuhusiana na bao lake, lakini pia vyumba vya VAR nao pia akiwa anajijadili. Haya, ikataliwa sio bao, ikataliwa sio bao na inakuwa ni faida. Haya, boli limeanza tena. Scott McKenna, Alex Suarez, imewekwa tena kwa kichwa. Nahodha kikosi sasa Tenaglia, cheza kwake Blanco, kwake Tenaglia, jaribu kwenda, amefanikiwa kwenda sasa katika nafasi nzuri, weka, kataliwa tena, bado imeondolewa mbali, cheza mbali mlinda mlango, bao moja na kuongoza mpaka sasa kwa upande kikosi cha Deportivo Alaves dhidi ya kikosi cha Las Palmas.
Fanya madhambi Macban, nafasi ya Konechi na ameingia Martin, Carlos Martin, jana mdogo pata nafasi ya kuweza kuingia Carlos Martin, jezi nambari 15, ingia na Antonio Martinez, lakini pia ameingia Enzo kwenda nje Campana, ingia Enzo Faransa, jezi nambari 12 kwa upande wa kikosi cha Las Palmas, ingia Enzo, cheza Munoz, Marvin Park, miliki ni kwa Las Palmas, faida ni goal kick. Enzo Guevara kijiandaa kuingia kwa upande kikosi cha Las Palmas, mabadiliko ya kutosha. Ander Guevara mwenye miaka 27, raia wa Hispania. Kirian Rodriguez amecheza ndani. Javier Munoz, Alberto Moleiro huyo hapo amejaribu kucheza, mlinda mlango tena ameikataa. Dhambi fanyika na Alberto Moleiro, tumia nguvu naikane faida hii hapa. Alberto Moleiro alijaribu kuchekecha na alifanikiwa kwenda, kaikataa tena mlinda mlango Antonio Sivera. Hii hapa alifanya madhambi dhidi ya Nahuel Tenaglia. Mashuti matatu kwa upande wa kikosi cha Alaves alilenga lango, lakini mashuti matano kwa upande wa Las Palmas yaliyolenga lango. Javier Munoz fanikiwa kumtafuta Macban, sasa amefanikiwa kufika kote chini. Mwamuzi Victor Garcia amesema mchezo kuelekea katika lango la kikosi cha Deportivo Alaves. Alianza kuwekwa chini Enzo, ili baadaye akafuatia tena Olivier Macban.
Mpira wa adhabu kina kuchongwa na mkongwe Sandro Ramirez. Jaribu kufungua macho yake aone vizuri. Sandro Ramirez, jaribio hilo sasa. Cheza Sandro Ramirez, imekwenda nje. Alihakikisha mlinda mlango Mark Cardona kiingia kwenye mchezo. Wekwa vuni. Wekwa vuni kwa mara nyingine. Bao safi kabisa kwa upande kikosi cha Deportivo Alaves. Antonio Martinez. Antonio Martinez anaweka wavuni bao, kionyesha ishara ya kufurahia. Alifanyiwa mabadiliko Kike Garcia na akachukua nafasi Antonio Martinez. Hiyo hapo ilichezwa, kapoteza Sandro Ramirez. Aliweka shuti moja kwa moja likamshinda Jasper Cillessen. Aliingilia vizuri kabisa Antonio Martinez, kafumua fataki la kirusi likamshinda mlinda mlango Jasper Cillessen. Bao la pili, bao zuri kabisa hilo kwa pale kikosi cha wenyeji Deportivo Alaves, kukumbatiana na mwalimu wake Luis Garcia kwa yale ambayo amemwelekeza yameweza kuzaa matunda. Kufanyia mabadiliko katika hichi kipindi cha pili, aliingia kuchukua nafasi ya Kike Garcia. Antonio Martinez, Antonio Martinez kifupisha akimwita Tony. Mabao mawili kwa pale kikosi cha Deportivo Alaves dhidi ya kikosi cha Las Palmas. Nafasi nyingine bado ikiwa Vicente sasa, weka kamata vizuri Jasper Cillessen. Makbani iweka kwake, lakini imeondolewa mbali na Abikal kwa tafuta Sandro Ramirez. Huenda mchezo huu kama utamalizika kwa ushindi kwa upande wa kikosi cha wenyeji Deportivo Alaves. Mabadiliko mengine yanakwenda kufanyika. Scott McKenna, Suarez, Enzo ikataliwa, lakini ipasiwa Cardona. Haya, Mwendo, Martinez, Antonio Guridi, Blanco wako nao sasa. Deportivo wamefanikiwa kwenda katika nafasi, mtu amewekwa chini, mwamuzi asema ni penalty. Mwamuzi ameamua kuwa ni mkwaju wa penalty. Hiyo hapo alifanyiwa madhambi Luka Romero, fanyiwa madhambi Luka Romero akiwa katika sanduku na Marvin Park eneo la 18 lile, na Marvin Park hakufanikiwa kugusa mpira. Yuko pale Luka Romero Luka Lomelo akiwa pale na nahodha Nahuel Tenaglia. Luka Lomelo dhidi ya mlinda mlango Jasper Cillessen. Lomelo Luka kwa Deportivo. Amechezo amekwenda nje. Luka Lomelo wa Luka we. Hiyo hapo kwenda nje moja kwa moja. Jasper Cillessen akiifuatilia vizuri, lakini haikuweza kulenga lango. Alikuwa katika njia nzuri kabisa Jasper Cillessen. Na ni mechi ambazo tutaendelea kuzitazama kupitia TV3. Haya, kipenga cha mwamuzi wakati Victor Garcia kinaashiria kukamilika katika zile dakika 90 za mchezo. Mchezo wa mzunguko wa 4, kikosi cha Deportivo Alaves kinafanikiwa kuchukua alama tatu muhimu akiwa nyumbani. Bao safi la kwanza la Carlos Vicente katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Carlos Vicente ikiwa ni MVP wa mchezo ambaye alifunga bao la kwanza katika la kuongoza, lakini bao la pili likaja kufungwa kikatili kabisa na Antonio Martinez na kuweza kukamilisha kikosi cha Deportivo Alaves kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Msimamo kiwaonyesha Barcelona katika nafasi ya kwanza ikiwa na alama 12, lakini pia Atletico Madrid katika nafasi ya pili ikiwa na michezo minne alama 8. Manyamizi Villarreal ikiwa katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 8 katika michezo minne. Deportivo Alaves katika nafasi ya 4 michezo minne alama 7, lakini kwa Las Palmas nafasi ya 19 michezo minne ikiwa na alama 2 tu pekee. Asante kwa kuitazama TV3. Mimi ni Fatasi Gomaka, Bobo Mkali, Mkongwe Misuli Imani, mkurugenzi. Asante kwa kuitazama TV3.
TV3. TV3. Game on.